Sote tumemsubiria. I didn't know this guy was famous. Amependwa. Wakili Steve Mbugua, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
We ehe, tuanzie wapi? Because niko na maswali kama 100.
Ni wakili wa Gen Z.
Wakili wa Gen Z, ehe, uliamua hata wewe, you know what, I am doing this, it does not matter kama nitakosa biashara ama sitakosa biashara, but naenda kwa ground. Ilikuwaje?
First and foremost, maybe kujitambulisha, naitwa Stephen Mbugua Wanjiru. Mimi nasema I always like kusema kule nimetoka toka kijiji naitwa Njiko kwa Motoine, Dagoretti South. Nasemanga hivyo juu watu wengi wa Nairobi wanasemanga nimetoka Nairobi na wasemi Nairobi wapi. And ile sababu kubwa sana kama one of the council members wa Law Society of Kenya tuliamua tuweze kujumuika na vijana kuprotest ni tuliangalia tukajiambia, for the longest time hii Kenya tumekuwa na big challenge, and one of the biggest challenges, kila wakati watu wanataka kujiexpress by protesting.
Ndio.
That is our constitutional right to protest under Article 37. Una realize kuna a lot of misuse of power, so we decided to be on the forefront to ensure that people, to remind people that you have a right to protest, do it within the confines of the law, and the law, the duty bearer au ni polisi na serikali need to respect the law watu wakijiexpress.
Sheria inasema nini? Kwamba unaweza kuingia na kuweza ku picket ama kuandamana, na ni wapi ambapo nitasemekana mimi kama Massawe nimekwenda kuandamana kwamba nimevunja sheria? Maanake tumeweza kushuhudia watu tofauti wakiweza kushikwa na of course wakili tofauti wameweza kujitokeza na kuweza kuwatetea na kuachiliwa. So sheria inasema nini?
Article 37 ya katiba, ambayo na hii katiba ni sisi tulipitisha wenyewe kutoka 2010, we agreed that kuwa kila mtu ako na uhuru wa kudemonstrate, kuprotest, picket, as long as you're doing it peacefully. Na peaceful protesting ama peaceful demonstration haimaanishi kuwa hamtakuwa mmejaa wengi ama hamtakuwa mnafanya those chanting. Inamaanisha hautakuwa na vitu ama weapons, you're not carrying weapons za kupiga watu ama kuharibu mali ya umma au mali ya watu binafsi. So long as you're within those confines, polisi kazi yao ni kuprovide security na wewe uweze kuprotest. Sababu the main thing why una protest, sababu hakuna, if you look at the reason why Kenyans wameenda kwa street, let's use the example of what has been happening for the last 2 weeks. Maisha ya wananchi imeenda juu sana, gharama ya maisha imeenda juu sana. And ukiangalia jana nilikuwa naangalia Senate wakiongea, unasikia mpaka mtu ETC ako na ya 300,000. Hata nikilipa, hata ukilipa every day kutoka Westlands mpaka JKIA every day for 365 days, si kwenda ni 300 bob na kurudi 6 300, so it's 600.
377,000. Hey,
So you do that for the whole year.
some of us we exit and entry. So it's done.
So hao watu, there have been a lot of misuse of public funds.
Funds.
Unakuta mtu mshahara yake tunajua ni ya maybe 600,000, 500,000, lakini unamuona ameenda ananunua helicopter.
Maisha yake iambatani na kitu anachopokea.
Nisikia mwingine alinunua helicopter na ni the first time MP. So unajiuliza hata mshahara yake yote akisave to buy a 150 million helicopter, kumaanisha hiyo pesa sio pesa yako, ama kama ni yako tuonyeshe kule umetoa.
Ni pesa zinafujwa.
Juu Kenya kuna matajiri na tunawajua na tunajua biashara wanafanya na hakuna mtu anauliza kule. Tunaona biashara zile wanafanya. Ukiambia huyu ni yeye mwenye hii kiwanda, tunaona inauza nini, mtu ana swali. But we have created a point, ukiwa mwanasiasa unachaguliwa leo, tulikuwa tunakujua leo, ile maisha unaishi, ulikuwa na rent ka apartment hapa Waiyaki Way, kuchaguliwa tu hivi within one year uko na jet na unaishi Karen.
Uko Karen.
So there have been a lot of misuse of public funds na Wakenya na especially the young people wameamua we have to hold you accountable. This is not the first time Kenya is doing this. It's not the first time it's happening in the world. Hii kitu imehappen across the world na is a generational thing. The last time tuliona generation kama hii ya vijana, si hata in 1990s tuliona vijana pia wakijitokeza kwa nguvu sana na ku fight for the constitution, kusema katiba hiyo kipengee cha 2A kiondolewe, tupatie watu democracy, democratic space ya kufanya election. So wakati huu sasa katiba ililetwa, lakini vijana wanajiuliza, wale walizaliwa wakati the millennials and the Gen Zs ambao walikuja huo wakati, ndio wanauliza sasa, hii katiba mlitupatia 2010, kwa nini hatuifuati?
Kwa nini maisha yangu mimi nikipata cheti cha university siwezi pata kazi? Ama naona mnasema ni youth wanapata kazi, but ukiangalia appointment ni za your brother, wewe ni minister, your brother, your cousins, wote ndio wanapata kazi, lakini wale vijana wamehitimu hawapati kazi. So these are some of the major issues. So hata watu wakisema ni finance bill, it was not just the finance bill. Kumekuwa na watu wako na mashida, Kenyans wako na machallenges, walimu wanalipwa less than 30,000 ukiondoa taxes na the kind of living life expense ya maisha vile iko. Unamhurumia juu anafunza hapa international school, lakini ile mshahara anapata unajiuliza ama yake ni international salary because it is peanuts. Ukiangalia the police officers ambao walikuwa wanapiga watu na water cannons na live bullets, yeye mwenyewe analipwa mshahara ya less than 30,000 kuprotect mtu ambaye anaiba mali ya umma.
Okay.
So it is a big challenge for the country.
Kuna vitu vingi ambavyo vimepingwa sana na Generation Z of course na millennials na kila mtu tu nchini Kenya, hususan kodi kupanda, na sasa hivi trending naona ni SHIF, watu wakisema kwamba hamna kama NHIF kufanya kazi, inakuwaje kwamba sasa munaleta kitu kingine ambayo ni kidogo sawia?
Yeah.
Sheria inasemaje kwanza, alafu pengine ungeweza kutuelezea inamaanisha nini kwa mwananchi wa Kenya kama wakili?
I think the main problem hata sio kuongezwa kwa kodi ambayo inafanya watu wapige kelele. The biggest challenge watu wamekuwa nayo ni ukisema umetenga, sababu tumezoea kutengewa na kutenga na kupanga, zitumiki, inaendanga wapi?
Hiyo pesa iende mahali inafaa kwenda.
Ukiniambia umetenga bilioni 5 kujenga damu, unakuta damu haikujengwa, lakini ukiangalia kwa financial budget hiyo pesa ilitumika. Tuliambiwa sijui kuna pesa ya retirement ya pia mstaafu rais inastahili kupeanwa kwa budget, ilibudgetiwa, haisemekani is one of the extra amounts zimebaki kwa coffers, ilitumika, lakini ule mtu alikuwa patiwa anasema hakuipata. Ukiangalia pesa ya hospitali saizi kuna 8 counties hazina vaccines. Lakini unasikia kuna mtu ambaye amekaa kwa hiyo docket ya Ministry ya Health analipwa mileage ya more than 43 million for one financial year. So unajiuliza, sisi kama Wakenya swali letu kubwa imekuwa na especially vijana ni hizi pesa tunaposema tumezitenga ama ni za kodi, imesemekana ni kodi ya kulipa na maisha inaongezwa. Ukienda kwa hospitali ya umma, ukienda kwa shule ya umma, utapata hizi vitu services ambazo umeambiwa hautapata.
Huduma ndio.
So that has made most Kenyans wakasirike, vijana wengi wakasirike. Naona wengi kwanza ni wa chuo kikuu na wale wamemaliza chuo juzi juzi wamekasirika juu wanajiuliza, wazazi wetu wamekuwa wamezoea kupewa handouts kila saa, mwanasiasa akikuja ni kuwapea shilingi 5, 500 na kununua unga, but we are not addressing the real problems. And hiyo ndio imefanya wananchi waweze kutokelezea kwa umma kwa wingi, wakaweza kuprotest. Na one thing I am happy about and apart from the unfortunate deaths zimehappen, wengi kupoteza mioyo yao na kuumia sana, ambao tunatuma rambirambi zetu sana, ni kuwa dunia mzima imesikiza, Kenya nzima imesikiza, na saa hizi umeona wanapewa, ukiona fisi akikataa nyama si wameongezewa mshahara wakasema hatutaki.
Na wamesema taki. Kwanza usijaribu kusema ati oh, me I accept. Oi, haraka wameingia katika mtandao wa kijamii.
Inakuonyesha ukiona fisi amekataa nyama ujue ni kubaya, ni kubaya.
Yeah.
Wameanza kuona ni kubaya, and Kenyans hawataki hiyo mchezo. That we have to hold you accountable and we have to respect the law.
Enough.
Sio kila saa kukumbusha watu kuna sheria, fuata sheria, lakini wakati watu wanataka kujiexpress kisheria tunaanza kuwa limit, tunawauzia uoga. Ukiangalia vijana wako wanaogopa. You could see the energy and the readiness to die for the country.
The country.
Yeah, juu mtu anasimama mbele, anaelewa kuingia parliament si ati haina casualties.
But that was wrong.
Huh?
Kuna sehemu huendi. Parliament huwezi enda, katika ikulu ya rais huwezi enda.
Yeah.
Mimi nilikuwa naambia vijana, tafadhali tufuate sheria. That in my opinion I think was wrong.
To get into parliament, I think the problem was what I realized, na ile kitu ya hofu sana. It's not even kuingia parliament juu watu wanaendanga hata kutembea huko na mnaingia na mnaona wabunge na mnatoka. Tumefika mahali tuka create a space that mtu ako ile side ingine ya ukuta ama hiyo fence ya parliament na ule mtu ako upande mwingine ni watu wanaishi kwa maisha mawili tofauti sana. And ukifika mahali mjumbe ambaye alichaguliwa na wananchi anasikia wananchi wanakuja wanapotea, Sinakuonyesha kuna jambo kubwa sana la kuhofisha. Hata kama hawaingii parliament, even if walifika tu kwa gate, the fact that it is worrying it is a need ya wananchi waende wakakukumbushe ile kitu walikuambia, na yako mwanasiasa ama mbunge kupotea, inakuonyesha kuna jambo kubwa sana, kuna very serious disconnect between mjumbe na wananchi.
By the swala
Na sisi kama chama cha mawakili tumekuwa tukikumbusha watu mikakati ya kuprotest na zile sehemu hawezi ingia juu hata wengine waliweza kuingia mpaka kwa mahakama na kuharibu vitu sana, mali ya umma. Hiyo kisheria utachukuliwa hatua na utachajiwa, sababu kuharibu public property ni offense. Lakini jambo the bigger picture ni kuwa the fact that wananchi wanasikia need ya kukuja kukumbusha mjumbe wao sababu ya kutovote hiyo kuvotia hiyo mswada, na need ya mwanasiasa kuona lazima apotelee hawa wananchi, inakuonyesha the parliamentarians, they need to sit back, the government need to sit back and reevaluate kama wana engage with the constituent vile inafaa.
Okay. Na swala la watu kuwa abducted ni swala ambalo of course ni kinyume na sheria, lakini of course watu watasema ni madai. Hakuna mtu amechukuliwa, hakuna mtu ameweza ku abducted, lakini kuna video kama Keter tukishuhudia kwamba anachukuliwa barabarani.
Ya Keter.
Sheria inasema nini?
Kuna kesi tumepeleka kotini, kuna petition tumefile kotini tukidemand kuwa polisi wote waweze kuvaa uniform, waweze kuwa identifiable, sababu mtu akiwa ameshika silaha, amekuja na gari, number plate ni private vehicle, niliona hiyo ilikuwa KBE something na ni pickup truck. Unaona vile amevaa na amejificha, wewe huwezi jua kama ni polisi una deal naye.
Ana kesi ya ku
Na alafu tulipoenda hata because I was with my president wa LSK, Madam Faith, kwa hiyo Kamukunji police station.
so na Faith amerepresent pia.
Alikuwa kwa forefront sana.
Niulize mfano sasa mimi leo nishikwe na niachiliwe, namshtaki nani? Na naenda wapi?
Sasa ningependa kuanzia na kupeana hiyo example ya Keter vile hatimaye kuliisha.
Naanzia wapi
Tulipofika pale Kamukunji, unakuta tena after umepeana statement, wanamwandikia barua ya summons za kumwambia sasa kuja kesho keshoe DCI headquarters. Na tunawauliza, hamngefanya hivyo kabla ya kumchukua hivyo mbele ya watoto, mbele ya watu wanatoka kanisani, na unachukua na hiyo njia?
kumnyanyasa?
Na sio yeye tu, juu we saw even Shadi Kiprono akichukuliwa na hiyo njia, kina Kasmuel walichukuliwa na hiyo njia, Dr. Austin alichukuliwa na hiyo njia, na vijana wengi, hata huyu nani, huyu kijana the president wa Kenya Law Students, the Law Students, Kenya School of Law. Na ukipatana nao vijana baada ama hao watu wamechukuliwa na those groups baada wametoka huko, you can see there's something ambayo haikuenda vizuri, especially the young people. So imekuwa ni against the human rights, because hata mtu ambaye anashtakiwa, sheria article 49 ya constitution iko very broad na imeexplain namna ya kushika mtu na haki za mtu ambaye anashikwa. Unaelezewa umeshikwa kwa nini, na uko na haki ya kuita wakili, ya kujulisha watu wako umeshikwa na unapelekwa station gani, na ule mtu anakushika anajitambulisha, juu hawezi tokelezea na Land Cruiser ambayo hata imeandikwa a private number, you pull over na guns, unitoe kwa gari yangu uniambie unanibeba na sijui naenda wapi. So it is a thing that kama wananchi hatutaendelea kupigana na hii mambo na koti zikuwe firm na hii maneno, we are headed to a very dangerous route ambayo utakuwa unatoka hapa chini unachukuliwa na some private car, tunakutafuta hatujui kwa wapi. Saa hizi nilikuwa na deal na kesi hapa nje kwa reception ya mtu, watu wanatafuta mtoto wao alichukuliwa pale Jamia Mosque, and mpaka saa hizi hawajui, wanaambiwa kwa Kamukunji, wanafika Kamukunji hayuko huko, wameenda Central hayuko Central, wameenda Capitol Hill hayuko. Haujui kama alichukuliwa na polisi ama alichukuliwa na watu binafsi. So hiyo aspect ya kuallow police to be roaming around in private vehicle, in private closed private vehicles and armed na kuabduct watu, hiyo ni totally against the constitution.
Abducting people.
Na sisi kazi yetu, na tunasema kuwa wakati huu kama pia vijana na pia mawakili, ni vyema tutii sheria. Sheria inaenda pande zote mbili, ina protect huyo huyo anataka alikuja kutukumbusha. Tuliona rais akitukumbusha kuwa yeye ni yeye rais na yeye mkubwa wa serikali, na anasema kuondolewa hapo lazima ondolewe kisheria. Pia kama anataka sheria im safeguard, Ni vyema pia akumbushe the Inspector General of Police ambaye mpaka wa sasa hajawahi toa statement hata moja kutoka demonstrations zianze, tujawahi msikia. Aweze kukumbuka kuwa kuna sheria, hii ofisi yake ameisimamia kisheria, na kutumia mbinu ambazo za kisheria kushika watu na kukandamiza wananchi, it is totally a human right, violation of human rights and fundamental freedoms. Yeah.
So kipindi hiki nimeuliza swali, nimetolewa na niko sawa, namshtaki nani?
Ile sheria unajua ina depend umeshikiwa nini, that is the first thing, but ile kitu nataka kukumbusha wananchi kama chama cha Law Society of Kenya tumeshtaki, tumefile petitions mingi sana na most of them ni za watu wale wamedisappear na zale watu human rights zao zimekuwa violated. Tumeweza kushtaki the Inspector General of Police na pia the National Intelligence Service. Tuko na kesi karibu zaidi ya 8 ziko kotini saizi zinaendelea, na za watu kudhulumiwa haki zao kudhulumiwa za kibinadamu. So hata wewe mwenyewe ule mtu tunaweza hold responsible kwa sasa, apart from the officer ambaye alishika huo mtu ama alitumia nguvu zaidi, kutumia risasi ama nguvu zaidi vile inafaa, the Inspector General of Police will bear the brunt ya hii mambo.
Tunajua Kenya unaweza kushtaki na ikadrag kwenye koti, unapelekwa kushoto kulia, and it's very sad kushuhudia vifo ambavyo vimeweza kutokea. Kwanza ya mama ambaye alimpoteza mtoto wake wa miaka 12, umeelewa? Sasa mama huyu hata anaanzia wapi, anaenda wapi? Mauaji ya kiholela
Ile kitu hata ilihofisha zaidi ni uliangalia hizi protest zikianza kutoka ile wiki juzi ikianza, ulikuwa unaona they were very peaceful protest, na watu wale walikuwa wanaenda kwa streets ni vijana wakiwa na simu, maji, handkerchief na bendera
na maua. Wengine maua ndio.
na maua. Lakini wale watu walikuwa na riot ni polisi. Hata ikuwa watu the protesters, polisi ndio walikuwa na riot using excessive approach. Na ile jambo tunaomba mahakama, nikijibu hiyo swali umeuliza, mahakama yetu pia tunaiomba isimame na sheria na isimame vile inafaa, juu kama chama cha mawakili, hata kama tuliheshimu decision ya Justice ya Mugambi ambayo ili kuhusu military deployment kwa streets zetu, you could see and you could feel there is something ambayo haiendi vizuri, na wananchi wanaweza waliongelea hiyo maneno, kila mtu aliweza kuitazama kwa televisheni, sababu ukienda mahakama uone koti inafanya kesi alafu katikati yake the judicial officer amekuwa ama the judge ameenda amekuwa muted. Nyinyi mnaweza sikizana, lakini yeye hawezi waongelesha. Alafu kidogo kidogo unaona anapigiwa simu na mko kwa mahakama, dakika ya mwisho mna change links mara kama tatu za kujoin koti, anapeana uamuzi tofauti wa kucertify kuwa gazette notice ambaye yeye mwenyewe kwa statement yake, kwa ruling yake alikuwa ame acknowledge it was illegally issued, anaisanitize. Hiyo ni jambo linafanya watu wanapoteza imani na mahakama yetu, na kwa hivyo ni ombi letu na tunaomba kuwa ni wakati umefika kila mtu aweze kurespect the rule of law na kurespect something called constitutionalism, utumizi wa katiba ama katiba kuwa implemented, that kama katiba imesema ufanye hivi, kindly uitimize. Kama inasema wewe uko na haki ya kuprotest lakini ulinde mali ya umma, ufanye hivyo. Juu pia tumeona kumekuwa na a lot of infiltration even na hizi protest where now kumeingia sasa vijana wengine wanaharibu mali ya umma. People also need to remember hiyo nayo hauna haki ya kufanyia mwenzako hivyo, na hiyo ni ukora, hiyo sio protest, hiyo ni sasa ni wizi na uharibifu wa mali, na hiyo sheria itadeal na huyo mtu.
Okay. So of course rais ameitisha mkutano na vijana, of course wapi? Kwa X space, lakini sasa hivi kuna hashtag inaendelea, don't give the president a chance to speak.
Yeah.
Kuna baadhi ya viongozi na kuna watu sehemu katika kaunti tofauti wanasema ni bora kumpatia rais pia nafasi ya kuweza kusema nanyi moja kwa moja kupitia your special channels. Maoni yako kama wakili?
I think the main thing ile watu wako nayo ni kujiuliza, Wamezoea kusikiza rais. Unajua rais ameongelesha kutoka ile siku amekuwa kwa serikali miaka yake yote, na wamechoka na ile kitu ya kweli kabisa. People don't trust the words of the president. Hiyo ndiyo ukweli.
Hakuna imani tena.
Hakuna imani. Tumezoea kutenga, tumezoea kupanga, tumezoea, tuliambiwa mama wa hustler atapangwa, vijana ambao wana hustle watapangwa. Hiyo yote walikuwa wanajua na wamejua na wamemuona akiwa naibu wa rais na akiwa rais. So ile jambo wananchi wangependa kuona kabla waje engage na rais kwa mitandao yoyote ama kwa njia yoyote ni kuona amechukua action. Because when Kenyans walipoenda kwa protest kuambia wabunge hatutaki hii finance bill, walinyamaza, wakaenda wakawatusi, wakasema vijana wanakuja kwa demonstration na simu na wanakula Java na wanakula sijui KFC ama wajui wapi kwingine, all those trying, yeah.
You're not even buying it. What's your problem? Where it?
So una notice hawa watu they were undermining the young people na wakataka kusikiza maoni yao, na mwishowe wakapitisha huo mswada. So wanauliza tunakuja kusikizana na watu kuambiana nini? First of all, umesikiza malilio yetu, unaelewa ile kitu tunauliza, the concerns we have against corrupt officials, concerns ambazo tuko against the misuse of public funds, concerns ambazo tuko nazo against the lack of fulfilling promises, development promises. Youths hawana, wanakuuliza swali, wanakuambia ulisema uko na mikakati ya kuweka internet ikuwe accessible kwa kila mtu.
Iko wapi?
Tuonyeshe mikakati. Ukisema kuwa umeappreciate, nilisikia sema yake akisema kuwa we need to rethink and ask ourselves. Akiulizwa kama cabinet imemwangusha akasema we need to sit, it's a discussion we need to have. But kama imemwangusha, leo si ako na mkutano na cabinet. We want to see action.
Inaendelea.
Yeah, we want to see action. Tuone action. So kabla ukuja kuongea, juu kuongea tumeongea sana.
What will come out of that? Maanake wengine wanasema kwamba he needs to reshuffle cabinet yote.
Yeah. Need to send them home. Send them home, bring in people who can work because hatuwezi kuwa tuna viongozi ambao wako pale wamechaguliwa ama wamepewa positions waweze kuserve kwa serikali, but their main concern is how they are going to misuse public funds. Mtu ni mjumbe, anaingia mahali kama Ruiru, anaenda Ruiru hapo kwa, anachukua helicopter, a travel ati kwenda Thika na helicopter, afike Thika, ashuke, apige mtu risasi, apande, yeye apotee. Hatuwezi kuwa tukiallow vitu kama hizo kuendelea nchini. This is a country that has laws and rules. So Kenyans president anajua ile mahitaji wa Kenya wako nayo, and that's why wanamwambia sisi hatutaki kushinda tukiongea, tumeongea sana, tunataka kuona vitendo, tunataka kuona ukichukua hatua.
Ndio.
Juu ndio nakwambia, by the time unaona wananchi wametoka kwa nyumba, wakafunga duka zao, wakafunga kazi zao, wakafunga shule, wakaenda kwa
Wazazi wakaruhusu watoto watoke.
yeah, waje kuuliza nani ana sponsor vijana. Vijana ni wazazi wanawasponsor waende kwa streets, ni wazazi wanawapea fare, si wako university wengine, ni wazazi wamewapea fare wakuje kwa streets. So hata wazazi wakiwa kwa nyumba wanajua tumeongea, tumesikiza, tumeweza, tunataka kuona vitendo. So kwa hivyo ni once people come to even to come to parliament, hata kama hawangekuwa wanaingia, ni kufika tu na wewe mbunge uone watu wako wamekuja kwa ground na uende against vile wanakuambia, inakuonyesha that's a serious vote of no confidence.
Okay.
Yeah.
Kuna, acha nikusomee watu wa password. Kuna ujumbe hapa. Naona okay. The deputy president sasa hivi ameweza kuzungumza na kusema like 1 hour ago to the Generation Z. As your father, we have heard you. You spoke clearly and the message is home. As a father and a parent, listen to us. As your parents, I plead with you to call off the protests. Deputy President Rigathi Gachagua, aka Riggy G.
The villager.
Meanwhile, sijui ni, now that you've said the village, I never understand. He says, you know me, I like staying in the village. So why do you need renovation of how many millions?
Niliona nyumba yake inataka 700 million na ilijengwa na 400.
Because ako tu kwa nyumba poa, ako tu kwa
Ilijengwa na 400.
na wa renovate na six.
Hata angenunuliwa ingine tu.
Badala ya ku, I think ile kitu those kind of utterance, hizo statements na zimeongewa na wengi sana, hata viongozi wengi sana tumepea heshima sana nchi kwa miaka mingi.
Na kama unakaa village unataka nyumba ya town ya nini?
It is ni zile condescending kind of attitude. Wewe ni mtoto, tumekusikia, tulia, wazazi wafanye kazi.
Tulia. In fact nyamaza.
Ile kitu wanasahau ni kuwa hata hawa zile wakati walikuwa wanaingia kwa serikali na walikuwa wanaanza kutuongoza, walikuwa hii umri. Hiyo ni kitu wamesahau vile waliingia. They were in their late 20s. Kalonzo aliingia parliament akiwa 26. Ruto was, I think, barely 32 years. So hii ni hiyo rika. So they need to remember kuwa vijana wamehitimu and that's why wanawa hold accountable, hawa si watoto. Kwa hivyo kuambia tu kaeni kwa nyumba utulie, wanataka kuona mikakati. When the president anasimama kuongea, anapeana statement yake, then 20 minutes later naibu wa rais anaingia anaongea. First and foremost, sisi kama vijana tunaona kuna breach of protocol. Si ati hatujaona hivyo, kwa sababu rais ambaye ni yeye kiongozi wa nchi akishapeana statement, press statement yake, alafu naibu wa rais aite ingine yake 20 minutes later kupeana ambayo ni tofauti na yale mapendekezo rais amepeana, tunaona kuna jambo hata sisi. Na pia anaendelea zaidi kabla akumbushe vijana kuacha kuenda kwa street kuwa rais hapewi the right information. Tunyamaze then kwa nini? Kama hapatiwi the right information inamaanisha lazima tuongee kupitia kwa mitandao ya kijamii na pia kwa mainstream ndivyo waweze kutusikia, sababu wale watu wako karibu na yeye hawampatii information ya vile ground iko. So he needs to know that hata kama alikuwa anafikiria anasaidia, yeah, it is now we want to see action.
It is beyond being advised right now. The action.
Hawezi kuwa ati mama yako anakuita kando, baba mzazi anakuita na kuongelesha, unamwambia hii ndio shida yetu, tena mama anakuita kando anakuongelesha akikwambia baba, kwa the reason why baba hafanyi hivyo ni juu haja kuwa akisikiza ile mambo anaambiwa, na mimi kama mama yako na msaidizi wake nimekuwa nikimuadvise afanye hivyo na hafanyi.
Okay.
So there is a problem and they all need to accept that kunachomeka kwa kaso.
Trouble in paradise.
There is a serious problem in that house.
So now wengi wanasema na kusema vijana hamwezi kuandamana bila kiongozi. Ni lazima kuwe na mikakati. Yeah? Na umeshauriwa kama Gen Z, tafadhali kuweni na kiongozi, kuwe na utaratibu fulani. Kama ni Steve ndio kiongozi wenyu, tunakuja kwa Steve. Steve anawa represent. Tuliona Charlene, we saizi anaitwa Wigiji. Amejaribu kusema hapo mimi I'm representing, my God, udem atulie. This is not the time to speak.
I think wanasiasa wamezoea kudeal na leaders, ndivyo wakuite wakupatie brown bag.
I know.
Tumekuwa tukiona hizo vitu zikiendelea, unasikia sijui viongozi wa wapi wameitwa watoke, hiyo maneno waanza kuambia mnyamaze. They need to know in every time a season when a younger generation want to come on board, to be onboarded, hakunanga mtu binafsi unaweza deal na yeye, sababu this is a universal, as in a universal feel for everyone. Kila mtu ukisema hakuna kazi, hakuna ati unaniambia mimi hakuna kazi, sasa mimi ukiniambia umenipea kazi, ule mwingine amepata kazi ama amenyamaza. Everybody want to hold you accountable and waache kutafuta nani kiongozi apatiwe kitu wanyamaze.
Okay.
Hii ni matakwa ya kila mtu ambaye anataka kuona Kenya imebadilika. It is a feeling for each and every one of us, whether ni kijana, sio mpaka wengine ni polisi, walijaribu kuprotest na sasa hizi tunajaribu kutafuta kijana juu alienda missing. One of us even got an order to ensure that he is not arrested, lakini hatujui ile kitu inaendelea, na tunaomba kuwa ako salama salmini. Na una realize the young generation, hata nilikuwa naambia mtu mahali tulikuwa naongea, lazima wa realize hii Gen Z na millennial wanasema ndio walimu, ndio watu wako kwa hospitals, madaktari, ndio wako kwa polisi, ndio mawakili, Ndio wengine wako shule. So hawezi fikiria unaweza nyamazisha watu sana juu hata hawa wana realize watu wanatuchezea akili, sababu tunawapea kazi, mwende mkatusaidie kuboresha maisha yetu. Nyinyi the only thing tunasikia kila mwaka ni salary zimekuwa reviewed upward za wanasiasa, lakini za ule polisi alikuwa anarusha anapigwa mawe hata haijabadilika. Hiyo siku ya maandamano sisi tulikuwa huko mbele na unakutana na polisi anakuambia hata sijui napigania nini, hata mimi nateseka kama nyinyi, I don't even know what I'm doing here. But juu ameambiwa simamisha hawa vijana, yeye anaendelea kurusha tear gas na kurusha risasi.
Anaitia amri.
So una notice kuwa is a challenge everybody is going through and is a problem that we need to resolve as a country.
Lakini to also say and to add on what you're saying ni kwamba sheria mara nyingi haitendeki. Unapata mtu amepata dhuluma, amenyanyaswa, amefanyiwa all sorts of things. However, inaishia tu hapa kwa kelele kwa social media. Tuko na hope, tuko na matumaini kuona vitu IPOA ikifanya kazi. Umeelewa? Yeah?
We are hoping kuwa zile departments za kisheria zimetengenezwa kama IPOA itafuatilia zile claims zimekuwa, na hata kama inafuatilia, sisi kama chama cha wanasheria tunafuata pia.
Please.
Organizations za kama Human Rights Commission nimekuwa nikiona pia ikifuatilia hii maneno kwa very closely. We are also calling, na tumekuwa tukiomba pia other organization and international community to also help in watching over this issue, sababu hatuwezi kaa tu hivyo tuone haki za kibinadamu zinadhulumiwa na watu wanapotea, wanakuwa abducted. Hiyo imeturudisha miaka ya kitambo sana, more than 30 years ago. If you can remember, these things happened more than 30 years ago. Watu kudisappear hivyo, unakuta mtu amefungiwa mahali hamjui amefungiwa wapi. Juzi juzi tu, si ndio tulikuwa tumeenda tuna challenge ku access Nyayo House tuone huko chini kulienda aje. Juzi juzi tu kabla hii maandamano zianze, juu kuna watu wanashuku maybe hizo vitu hazijaifungwa, maybe hakujawahi fungwa. So tunataka kuelewa kama ukweli ilifanyiwa museum, then ifunguliwe kwa watu wote waweze kuiona, waweze kuona kule Wakenya walidhulumiwa sababu ya kudemand haki zao more than 30 years ago.
Okay.
And 30 years later now we are here again. Kenyans wanachukuliwa, wanadisappear sababu wamesimama hapo wakasema hatupendezwi na kipengee fulani cha sheria, hatupendezwi na mbinu ambazo mnatumia kuendeleza hii serikali, hatufurahishwi na huu mswada wa fedha.
Mswada wa fedha.
Sasa saa hizi watu nakwambia nilivyoujue wawapendi, wamechoka. Ona hii mwaka hatuna pesa ya kulipa bajeti ya hii mwaka. Sisi tuliangusha ya finance bill. Sasa obviously sasa ikiwa imeondolewa in the mix, that means serikali haina mbinu za kuweza kuokota pesa, mbinu za commit the current budgetary needs unless we work with the bado tuko ule mwaka mwingine.
So what does that mean for us kama country? Bado tuko 2023. Okay.
So kama kuna maendeleo tulikuwa tunategemea, na ndio ulikuwa nasikiza naambia hata tunaambia wanasiasa wengi hata wajumbe, acha kushinda ukitukumbusha kuwa ati hii mswada mpya wa finance bill 2024 utakuongezea sijui milioni ngapi kwa constituency.
Na hakuna maendeleo, my friend.
Wananchi wako wanakuambia ile 100,000, milioni 100 ulikuwa unapewa umefanyia nini? Kabla utuambie umeongezewa
Ni mradi upi na ni vipi umebadilisha maisha yangu kama mtu ambaye nilikupigia kura?
na maisha yetu. Yeah. Hiyo ndio the biggest question, na ndio wote wana avoid kujibu juu wote wamezoea nani kiongozi wenu hapa, nani kiongozi wa watu wa bodaboda, nimpe hizi pesa distribute, nipangie vijana wakuja niwaongeleshe, wapige nduru, tupige kapicha, mseme vijana na kiongozi wenu. Hiyo ndio kitu wamezoea. Sasa hiyo because that is not working now, unaona wakishangaa na wanashindwa tutafanyaje. Hata hiyo wakati unaona wakichukua watu wana abduct, ni kutry kufigure out nani ana control hawa watu, badala wajiulize ni mashida gani zinasumbua hawa wananchi, tuzitatue, watulie. Hiyo ndio swali hakuna mtu anataka kujibu na hawataki kuaddress hiyo. Juu every single time Kenyans wamezoea hizi multisectoral committee sijui za kutengeneza reports. Kenya reports zimeandikwa kutoka sijui miaka gani, Anglo Leasing report, sijui ya Goldenberg report, Ndung'u report, sijui NADCO. Hata last year kulikuwa na finance bill na ilikuwa pena na ilikuwa na demonstration report ikawekwa. Hizo reports tunazijua, tumeziona, tunataka kuona sasa implementation. Sasa wanasema hataki kuongeza another report kabla zile zingine hazijaisha.
Kuna baadhi ya viongozi wameweza kunukuliwa wakitamka vibaya sana. Wacha niweke mmoja wao, utuambie sheria inasema nini.
Words today. Tomorrow, anybody going to the streets to protest unlawfully, terrorize Kenyans, any part of this country, I know from where I sit, I can tell you for sure, they will be hit hardest. Watafikiri ni bomu imewapiga because the police are very much well prepared. Yes. Kwa hivyo, I am just sending a warning. Those people are going to protest tomorrow. If it's a peaceful protest, it's okay. But hii ya kwenda kuibia watu, wapigwe risasi, hakuna kucheka na wao.
Watu wanaweza shangaa Mheshimiwa Zaheer anapeana ujumbe huu under what capacity?
As a leader, I'm giving that information because I'm a leader. I'm elected. I sit in the National Assembly of Kenya. When I'm elected, I represent the people of Nyaribari Chache, and I'm a representative of this country as a leader. The police are ready, more than ready, waiting. In fact, nafikiri saa hii hata wameanza kuingia mtaani.
Umesema wewe ni kiongozi. Sasa Gen Zs, they do not have any leader. Na tumeona Didmus Barasa sasa anasema yeye kwamba he is now the chairman of the Gen Zs. Zaheer, are you willing to cooperate with these young guys, maybe ukuwe maybe spokesperson, unaweza kuwazungumzia on their behalf, kitu kama hicho?
Wakinipatia nafasi, why not? I can be their leader. First things first, do you know the meaning of Gen Z? Let's start from there. The meaning of Gen Z.
Anyway, umemsikia kuna baadhi ya viongozi na without blinking kwamba yeyote ataingia mtaani abu vurugu ama hata maandamano, when they say because it was peaceful demonstration.
Yeah.
So anavyosema sheria inasema nini? Because this is threatening Kenyans.
Tumezoea watu wengi sana, tumewapea hiyo opportunity ya kuweza ku represent Wakenya kwa bunge kukuwa very reckless. And why am I saying this? Hii maandamano imekuwa very peaceful for the longest time, tumeelewa. Vijana ambao walianza kuja kuharibu mali ya watu na mali ya umma, they are sponsored goons. That's a fact. And unaweza tell hata ile siku because nakumbuka siku ya kwanza hao vijana walikuja pale karibu na City Hall Way the very first time, walikuja jioni wakachoma taya na wakaangusha street lights along Kencom, hapo near Kencom. Hata wale vijana walikuwa street ya Wabera Street, ambao ndio the young people who are protesting peacefully, walisimamisha maandamano kwanza kutazama hawa ni akina nani, juu hiyo sio njia ambao walikuwa wanademonstrate nayo. So the politicians wamesponsor vijana waende waharibu mali ya umma na waharibu mali ya watu binafsi na waibie watu to justify use of force. It is that clear. They're just trying to justify use of force. Now they need to know and respect kuwa hata huyo ambaye unataka kushika kama mwizi, unajua lazima utumie mbinu pia za kisheria, sio kumaanisha tu
Umesema
ati umesema sasa polisi watokelezee wapige risasi mtu yote wanaona akiwa kwa street ama anafanya kitu yake juu. Tumekuwa tukiwitness vijana wengi sana wakipigwa risasi and wale ambao wanaibia watu kuna njia za kudeal nao kisheria. Quickmart iliibiwa kwa masaa 3,
hakuna afisa wa polisi aliweza kulinda mali.
hata mmoja alitokelezea, lakini vijana wanapatana vijana wa 10 tu wanaanza kuimba national anthem, cannons zinatoka industrial area zimejaa maji zinawarushia, clearly showing you that vijana wameonyesha hatuogopi military. Tunaelewa they are supposed to protect the sovereign, na the sovereign ni sisi. Tunaelewa kuwa polisi kazi yao ni ya kulinda wananchi wakifanya peaceful protest. Sasa wanasiasa wakajua the best thing we can do, tuwatumie goons wawaibie na waharibu mali ya umma, then to justify reckless statements za kusema tutumie force and brutality kudeal na hawa vijana. Ni jambo la hofu sana kama kiongozi kama huyo ambaye anajigamba kuwa ni representative wa bunge ama ametoka ako bunge na wananchi wamemtuma huko akawa represent, anaweza simama aseme mtumieni nguvu za risasi kupiga vijana, na tunaelewa kuwa wale waandamanaji Hawajakuwa wakitumia wakiibia watu chochote. Hao ni wakora na wanajua wakora kule wanatoka. They know them because ukiangalia hata picha zilikuwa zinawekwa kwa mitandao huko Mombasa, posta ikiharibika, protesta sasa ndio wanawaangalia sasa, wamesema kuwa watch wakiharibu mali. Hakuna polisi anakuja kuintervene. Hawawezi sema hawakuona hiyo na hawajui ni akina nani hao, juu wanawaona kwa picha na wanawajua. So we need to stop allowing reckless statements kutoka kwa wabunge wetu, reckless statement kutoka kwa viongozi wetu, na watu waelewe kuwa kila ukiwa kiongozi kuongea kiholela holela, hizo statements kwa wale watu wako chini yako wanachukua kama sheria na wana implement kama sheria, and that is the biggest mistake you can do as a leader, to give reckless statements. And watu kama hao, wananchi na youths wanastahili wa deal na yeye kwa ballot vile inafaa.
Unajua hata zingine unataka kutoka katika mitandao ya kijamii ukiona how much money, okay, zinafujwa.
Ndio.
Mtu anapata mileage ya 43.6 million ya gari,
Ati amekuwa akidrive, hata najiuliza ama ni ndege, hata ndege ya kwenda Kisumu sijui kama Jambo Jet inalipanga hiyo pesa yote kwenda Kisumu na kurudi kwa mwaka, kuweka fuel, sababu that is a lot of money to be fueling one Land Cruiser.
fuel mileage 43.6 million. Hey, hey. Tuko wapi kama nchi, na je, kuna matumaini kuona mabadiliko eventually? Ikiwa ni swali langu la mwisho.
Ile mabadiliko inaweza itaja na inakuja cause imeanza. Na the good thing I like about these demonstrations and the protests zimekuwa zikiendelea ni kuwa the fact that hao vijana hawaja mobiliziwa na mtu, ni mashida zao zimewamobilize. The quest for a better Kenya haiwezi isha mpaka watu waone Kenya imekuwa mzuri. Whether itakuwa ni mazungumzo kwa mtandao, whether itakuwa ni protest, whether itakuwa ni kesi kotini, whether itakuwa ni kung'oa watu kuwa recall, that quest haiwezi isha. And the politicians in the current regimes need to appreciate kuwa wakati umefika ambao ni either you shape up or you ship out. Na waache kushinda wakiuliza nani kiongozi, ndivyo wamuite wampatie kitu anyamaze. Wengi unasikia wana intimidate vijana, wanakuita kwa, wanaanza kutumia polisi wa kuintimidate, wa kusummon kwa DCI, uulizwe maswali, uambiwe utakuwa unakuja kuripoti kwa DCI, unaripoti kila siku kufanya nini kwa DCI? Kosa gani ambazo umefanya unaambiwa uripoti leo na kesho na kesho kutwa, na ushaitwa ukaandika statement na wameanza kuambia wanakucharge or they're taking any legal action. Sasa intimidation gimmicks za kutry ku make hawa vijana waache kuuliza maswali ama kuhold their leaders accountable. Wale ambao wanaharibu mali ya umma tunawaambia wanidi kukoma, ama sheria nayo itawafuata na hao wako kivyao, juu hiyo nayo ni against the law. But for politicians who are misusing public money and misusing public property kujifaidi hao wenyewe, wajue wakati wao umefika. And watu walisema before the demonstration started, watu walisema hey, hii ni ile kelele ya vijana ya online, hawa ni simu tu na kuenda TikTok, mpaka wakaona ndani ya bunge na ofisi ya Chief Justice ni wakarealize it is not business, it is not business as usual.
It's no longer child's play. Yeah.
So I think anybody who is seated anywhere in this country anaelewa kuwa it is not business as usual. People are being held accountable. Watu wanataka kujua umekuwa ukifanya nini, si kutuambia tu nimewapea basi ya shule, basi unaleta basi, lakini unajiuliza apart from that what else unaweka kusaidia watoto waweze kuaccess shule? Are you putting in place mechanisms za walimu wakue? Are you putting mechanisms za hii shule ikuwe na facilities zinasaidia watoto wasome, inasaidia watu wa hiyo mtaa yako? Umeweka barabara zinasaidia, zinawekwa zinaenda zikienda wapi? Hospitali ziko na madawa. So Kenyans are woken up. Na the good thing about it, na viongozi wetu waelewe kuwa na maybe waache kutafuta sana, ni waelewe kuwa au watu walipoanza kwenda shule na wakaanza kusoma zaidi, miaka ya kitambo wazazi wetu hawakuwa wamesoma sana, kwa hivyo wakikumbako kidogo tu wananyamaza. Kwa hivyo saizi tunaweza kujua vile mtoto ambaye anaishi another country na serikali ambayo iko accountable inafanya na inatimiza na yale mambo inawafanyia. Sasa unaona wanauliza kwa nini polisi wa Kenya analipwa 25,000 lakini polisi akiwa nchi ingine analipwa more than 100,000 200,000, anaishi maisha mzuri. Huku unaona analala kwa nyumba ya mabati, wanashare sijui polisi wanne na familia, and they are not asking questions. Daktari intern saizi so wamekuwa, tunasema hakuna madaktari, lakini wale wamesoma na wamehitimu Hawakui posted na hawalipi mishahara yao. Wale vijana ambao wako college, universities, wamesomeshwa courses, hata unauliza, wanakuuliza nitapeleka wapi hizi makaratasi. Most of the offices ukiingia, receptionist wale wako kwa hizo maofisi hawajasomea sekretario. Wengi ni watu wako na vyeti vya juu sana, lakini walishindwa wataenda wapi?
What to do?
Wakaketi sasa, wakaamua acha tu nikae hapa nifanye ile kazi imejileta. Wengine wako kwa mijengo, unasikia sijui kuna housing, nilisikia rais akisema kuwa kuna project ya housing imeemploy 138,000 Kenyans youth. Swali ile angejibu ni kuwa imewaemploy in what capacity and how much are they making in those jobs? Juu chances utaenda uchunguze kweli, wengi ni watu wa mkono wa kubeba mawe huko na mchanga. Wale ambao wanafanya the real project na the engineers and the supervisors wa hizo project si hao vijana unafikiria unajua. Hawa ni unakuta ni wengi. Tunaona wengine wakiappointiwa Kenya Railways Board, unaangalia majina unakuta ni mtoto ya hao wanasiasa tu. Na unasikia ukiona kwa statement ni kushukuru kuwa wamepewa fursa ya kuweza kuingia kwa hiyo serikali kama jamii ya watu wa Western Kenya. Kwa hivyo ni we need to get serious and we need to stop idolizing these people. Mwanasiasa ajue yeye, ama mbunge ama MCA ajue yeye ni mtu wa kawaida kama sisi, tumempea responsibility ya kutusafeguardia our resources.
Mi kwanza, it is just a job like any other.
Yes.
First of all, we do not understand why mnapata allowance to go for a sitting. It is your job. Anyways,
I'm glad umeraise hiyo kwa sababu hiyo kitu unajinao ukijiuliza sana, wewe saizi uko kazi, uko na mshahara ya mwisho wa mwezi na ulipwe kuketi hapa.
hakuna, sina allowance. Napata tu mshahara, hakuna ati allowance. Oh, thank you for coming.
Yeye akiingia pale aweke fingerprint hivi, anakauntiwa mshahara yake.
Where? My friends, something. Yeah. So it's not even about what they get at the end of the month. Wako na perks nyingi na maperdiems na vitu hata zieleweki.
They need to know that the national dialogue they're asking for from the young people, it is a dialogue to see them acting on the concerns from Kenyans.
Yeah? Hey, enough, man.
Once we see they are acting, now we can be able to now engage. Hauwezi engage na mtu akuonyeshe goodwill. Goodwill is niko na shida na wewe na shida yangu ni hii. Kwa hivyo kabla to meet, I want to see a write up and actions being taken, immediate actions. Kuna immediate, kuna short term na kuna long term. Unajua sio kila kitu kitabadilika na siku moja, lakini we want to see the immediate ones.
Kweli.
Umefanyia nini? The short term, what is the plan? Unafanya fanya hivi na hivi na hivi, and then in the long run tukifanya hivi tutafika pale tunatarajia sisi kama tunataka kufika kama Wakenya na vijana wa Kenya.
Okay. Asante.
Asante sana.
Tuseme aluta.
Nimeshukuru sana na have a beautiful, beautiful day.
Karibu sana. You too.
Na kuna a good friend of mine anaitwa DJ Rayman, aliniambia nimsalimie sana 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 sana, kwa kijana wa pale Dagoretti South.
Tuna ulikuwa na kusalimiana. Okay. Nani mwingine nakupatia ruhusa? You don't want to say hi to your president.
Madam Faith tumekuwa na yeye tukiongea asubuhi, lakini kama anataka kupata ujumbe hapa, nimemsalimia sana na mawakili wenzetu na kuwashukuru wale wamekuwa wakitokelezea kusaidia vijana na ku represent na ku provide, because it has been free, we have been doing it for free.
Yes. Naona najaribu kugotha. Yes.
Hakuna mtu analipa mawakili. Kwa hivyo ukiona mwanasiasa asimama kwa podium kusema ati yeye wamelipiwa mawakili, wamelipiwa sijui madaktari, wajue ni wale mawakili vijana wanaumia, wametokelezea kusaidia vijana wenzao kwa njia ambao na ile skill walipata.
Yeah. Pia ambao wanaumia.
Madaktari ambao ni vijana wanatumia ile skill walipata shule kusaidia wenzao kupush the agenda ya kubadilisha nchi. Kwa hivyo waache ku overthink but instead wa address the concerns. Asante sana.
Karibu sana, asante sana wakili Steve.
Thank you. Asante.
We, imeenda hivyo, tuko pamoja na nitakuwa nampatia fursa by the way, once in a while anakuja nauliza maswali. Iwapo kwamba una swali lolote la kisheria, basi nakuwa nakupatia nafasi.